Na mtazamaji wa Mastaz TV, uko na mimi Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. So leo ni siku ambayo tumekuja kukutana na wadansa hawa ambapo mnawatambua sana, mnaonagonaga, so hamjui ni wakina nani, ila kundi lao limetambulika kwa jina la Emblems of God, wakiwa na maana yao wenyewe. Mambo, uko poa?
Poa. Yes.
Kwa majina, wewe ni nani kwenye hii kundi?
Frank Junior. Kundi lipi? Makundi ni mengi hapa.
Kwenye hili kundi lenu hili hapa.
Ah, la madansa mimi ni kiongozi.
Kundi linaitwa
Emblems of God.
ikiwa na maana
Chapaa au nembo ya Mungu.
ya Mungu. Ina maana nyinyi wa Kristo eti.
Sana kabisa.
Okay. We ulisema wewe ndio kiongozi. Idea ya kuunda hili kundi ulilitoa wewe au umeshirikishwa?
Niseme nimeshirikishwa kwa sababu nimekuta wenyewe ya tukafanya kuendeleza na mpaka sasa hivi limetambulika, tumefanya kazi hiyo.
Inakuwaje mtu akikutaka ufanye naye kazi?
Mtu wa aina gani kwanza, kwa sababu nijue ni mtu wa aina gani kwanza.
Ina maana kazi yako ina mipaka. Hauwezi ukafanya na mtu ambaye labda sio wa gospel, si ndio? Aya, tuseme mtu wa gospel inakuwaje akupate?
Kwenye kunipata anaweza kanicheki tu, atanitafuta kwa namba yangu, atamtafuta meneja wangu, atatafuta, yani anaweza kunitafuta mimi akamtafuta meneja wangu, au tuseme lakini nafikiri ni hivyo tu, anaweza akanitafuta mimi au akamtafuta meneja wangu, inakuwa haina shida.
Ina maana kundi liko vizuri hadi na manager wapo wa kundi.
Ndio.
Imesimamiwa na kanisa au imesimamiwa tu na mtu binafsi
Mtu binafsi.
ambaye ni mtu wa gospel? Kwa maana wewe ulisema kundi yenu ina mipaka, hamwezi mkafanya na watu kama sisi wa mashetani shetani, si ndio?
Sio hata mashetani, sema tu lina mipaka basi.
Hao wote uliwapataje? Walikuja kujiorodhesha au uliwadondosha kitu wakakubaliana na wewe?
Kuna baadhi yao walikuja, kuna baadhi ilibidi tuwatafute.
Kama mimi nataka kuja, inakuwaje?
Unaweza ukaja, ni makubaliano ya mimi na wewe sasa. Au wewe na viongozi.
Mfano, huu ni mfano. Mimi ni wa mashetani shetani, so mwimbaji wa gospel, ila natamani sana kujua kucheza. Inakuwaje kwangu?
Kujua kucheza ni utashi wa mtu. Siwezi nikamzuia mtu kutokutaka kujua kucheza au kutaka kujua kucheza. Kwa mimi siwezi nikawa na kikomo kwako.
Kwa hiyo naruhusiwa nije
Ndio, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu wa mashetani.
kwenye kundi lenu? Wote wanakuwa wako right kabisa, wanajua kucheza au inakuwaje? Unakuwa mna mafunzo ya kila siku au inakuwaje?
Huwa tuna siku za mazoezi, ndio hizo siku za mafunzo, kwa sababu watu wote hatuwezi tukawa kwenye level moja. Kwa hiyo huwa tuna siku za mazoezi.
Kwa hiyo hata kama mimi sijui hata kuruka hivi, nikienda pale nitajua namna gani ya kuruka, ya kupinda mguu, ya kusimamisha mguu, si ndio?
Naamini hivyo, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Mimi naamini hivyo.
Eti kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Sawa. Sasa kwa sisi ambao labda tuna uoga ila tunatamani kujiunga na kundi yenu, lakini tunakauoga, tunajiuliza tunaanzaje, tunamfikia nani? Unatuambia tufike kwa nani ili tuwapate?
Kwenye kuanza kuja kufanya mazoezi karibuni tu. Tunafanyaga mazoezi pale pale 7 kwa 21. Karibuni, hakuna kikomo, hakuna hatumzuii mtu kuja. Karibuni tu, anaotaka kuja kujiunga na kundi au kuja kuanza kuwa wanafanya mazoezi, karibuni, kwa sababu sio kila ambaye anafanya mazoezi pale ndo mtu wa kundi. Hapana, watu wengine wanakuja tu wanafanya mazoezi lakini sio watu wa kundi.
Kwa bure?
Bure kabisa.
Hawalipi.
Hawalipi chochote.
Kwa hiyo sisi ambao labda tulikuwa tunaogopa kwenda kujumuika na wenzetu pale, kujifunza namna gani ya kupinda miguu, namna gani ya kunyoosha miguu, tunaruhusiwa kwenda bure. So kwenye kundi yako rasmi kabisa, tukiachana na sisi Mapanya Road, kwenye kundi yako rasmi ina wachezaji wangapi?
Jumla ya wote ni 10.
10 tu. Ile kundi nzima ninayokutaga pale na watu 10 ambao hao ndio wamerasimishwa.
Hao ndo wamerasimishwa kuwa wa kundi.
Okay, kwa hiyo tunaruhusiwa sisi na sisi ndio tunaweka pale kuwejao, kwa maana wakiwa 10 hapa wangapi? Watatu, wanne.
6 hapo.
Hapa mko 6, kule mmeacha watu 4.
4.
Mko vizuri sana. Una lipi la kumwambia mtazamaji wako ambaye anakufuatiliaga sana, anakupendaga sana? Sema japokuwa ni hivyo tu unachezaga chezaga kwa vurugu vurugu sana, lakini tumekukubali.
Kwanza asante kwa wanaonikubali, lakini pia tusichoke kusapotiana na kusaidiana. Sababu mimi ni binadamu pia. Una uwezo wa kunirekebisha. Unajua kwenye kumrekebisha mtu naweza nikawa sijui kitu, ila kile unachomrekebisha kikawa ni kizuri.
Zaidi kuliko kile anachokifanya.
Unashaurika?
Sana tu.
Kumbe ni rahisi. Ukitaka kumshauri huyo hapa ni rahisi kabisa, utadondosha tu comment hapo na kila kitu kinaenda sawa. Nilikwambia toka awali, ili wewe wa kwanza kupata mambo yetu itakubidi usubscribe, kulike na kucomment mambo yetu. Asante.